Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kufuatilia Mshike Mshike. Una nafasi pia ya kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini pia usisahau kwamba miongoni pia mwa maeneo ambayo unaweza ukatupata ni pamoja na ukurasa wetu wa Instagram unaopatikana kwa jina la Azam TV Sports. Huko unaweza ukatuandikia maoni yako na tutakuja kuyasoma hapa baada ya yote ambayo tutakuwa tumeyazungumza hapa. Tuone maoni yako na wewe unayoshare kupitia kurasa zetu mbalimbali. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuanze sasa kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Nikukumbushe, nimekujuza hapo kuelekea dabi, joto limeendelea kutanda na kuwa zito kwelikweli kuelekea mchezo ambao utawakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wananchi Young Africans. Mchezo utapigwa weekend hii Jumamosi tarehe 8. Kuelekea mchezo huo, baadhi ya wafanyabiashara wa jiji la Dar es Salaam wamethibitisha kwamba kumekuwa na fursa kubwa pia ya uuzwaji wa jezi kuelekea mchezo huo. Hii ni sehemu ya kile ambacho wamezungumza nasi kupitia Mshike Mshike hii leo.
Msimu huu wa dabi ya Kariakoo inavyokuwa inaanza, biashara ya jezi huwa inaenda sana vizuri sana. Kama unavyoona hapa tumebakiwa na sample tu za jezi ya Simba na Yanga. Hivyo tunashukuru sana dabi hii inapokuwa inakuja, wafanya biashara huwa tunafanya biashara kwa hatua kubwa sana, kwa maana hawa tunasema mashabiki wanakuwa wana ile kufanya mwitikio kwa kuja kununua jezi. Mashabiki wajitokeze kwa wingi sana, kwa maana mechi ya Kariakoo na yani dabi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana. Na kama tunavyojua mashabiki wengi wa Dar es Salaam wengi ni Simba na Yanga.
Biashara inakuwa kubwa sana, wateja wanakuwa wengi, wanaotoka mikoani wanaagiza, wengine tuwakatie tiketi. Kama hivi nishawakatia tiketi watu wa Mwanza, nishawakatia tiketi watu wa Mbeya. Nashukuru Mungu na tiketi zenyewe VIP, VIPA vimeisha. Nimewakatia jana, lakini leo asubuhi naambiwa tiketi toka jana jioni imeisha. Wajitokeze kwa wingi kwa sababu game tunaenda kumpiga. Game nashinda. Game nashinda. Kikosi changu kizuri, nitashinda game.
Naam, hiyo ni sehemu tu ya yale ambayo yamezungumzwa na mashabiki wa timu hizo mbili kuelekea mchezo unaofuata, lakini pia wafanyabiashara wakigusia fursa ambazo wamezipata kuelekea mchezo huo. Dabi ya Simba na Yanga ikipigwa ni mchezo ambao huwa una msisimko mkubwa na ni nadra sana kuona mchezaji mmoja hata kama ni kwa nyakati tofauti akikubalika pande zote mbili. Ni nyota wachache sana wamewahi kufanya hivyo. Edibil Lunyamila ni miongoni mwa nyota ambao waliwahi kupigiwa makofi na mashabiki wa timu zote hizi mbili. Ilikuwaje miaka kadhaa nyuma iliyopita? Mwenzangu Hemedi Mvula yupo naye muda huu, pasi na shaka atatupa simulizi ya mambo yalivyokuwa, hasa tukiwa tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo Jumamosi hii.
Asante Kennedy, na kwa muda huu basi kama ambavyo wewe umezungumza, Edibil Jonas Lunyamila, jina la mwanasoka mtandaza kabumbu wa enzi hizo ambaye alijipatia umashuhuri mkubwa katika vilabu vya Simba na Yanga, lakini haswa umaarufu wake ulianza mwaka 1993 mara tu alipoiongoza Yanga katika michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati pale Kampala kwa bao lake la ushindi, akifunga bao la pili, lakini likitanguliwa na la marehemu Said Mwamba Kizota, bao lililoleta hamasa na furaha kwa wapenzi wa Yanga. Na aliporejea hapa nyumbani umaarufu wake ulizidi, na niko naye hapa leo, nitazungumza naye ili kuweza kujua dabi ya Kariakoo ni mechi ya namna gani, na mechi hii ina ukubwa wa kiwango gani, na inavuta hisia kwa kiasi gani kwa mashabiki wa kabumbu hapa nchini. Edibil, wewe umebahatika pia kucheza Yanga Simba. Hebu kwanza tuzungumze dabi yenyewe hii, unaizungumziaje mechi ya tarehe 8?
Mvula, kwanza nashukuru kunitembelea nyumbani. Unajua unapozungumzia dabi huwa ni mechi kwanza inateka tuseme Tanzania nzima na Mashariki na Kati. Dabi huwa ni mechi ambayo kwanza haitabiriki kulingana na historia ya huko nyuma. Sisi wenyewe tumecheza, tumekuta historia ndio inavyosema, na hata Jumamosi tarehe 8 itakuwa hivyo, kwa sababu ni mechi ambayo hata kama timu iko bora inaweza kufungwa na timu ambayo haiko bora. Kwa hiyo ni mechi ambayo huwa iko 50-50, unaweza kuwa bora ukafungwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi ambao tumeshacheza huku Simba na Yanga tunajua ni mechi ambazo kwanza inacheza kwanza nje ya uwanja, alafu pressure inakuwa kubwa kuanzia kwa washabiki mpaka kwa viongozi. Kwa hiyo pressure inapokuja kwa wapenzi, ndio maana inaingia mpaka kwa wachezaji. Kama hamko stable, hata kama una kiwango kizuri, una performance, unaweza mechi ya dabi ukacheza vibaya.
Unakumbuka nini inapobaki siku chache kama hizi, enzi zako wakati ukiwa Yanga?
Mimi niko Yanga sababu nakumbuka mechi yangu ya kwanza ndio tulikuwa tumetoka Uganda, Kampala, mwaka 93. Ni mechi ambayo kwa historia ni mechi ambayo kwanza kabla ya mechi mnapata wageni wengi, kila mtu anakuja kutoa hamasa, kuanzia viongozi wa serikali, marafiki ambao wanaipenda timu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza tu unashangaa kwamba mbona mechi zingine huwa haziko hivyo, lakini kulingana na umuhimu sasa ndio maana unakuta kuanzia viongozi labda mlikuwa hamjalipwa posho, hamna viatu, kama mnajua mvula zamani si vifaa vilikuwa adimu sana. Kwa hiyo sio mechi ya Simba Yanga mnanunua viatu ndio mnavaa jezi mpya siku hiyo. Sio kama sasa hivi kidogo angalau watu wanazindua jezi msimu mzima. Kwa hiyo ni mechi ambayo kipindi hicho ilikuwa ina hisia hiyo.
Yeah. Mechi yako ya kwanza kabisa kuwafunga Simba unaikumbuka?
Mechi yangu ya kwanza kuwafunga Simba, mimi sikuwafunga sana Simba, lakini nakumbuka nimesha wafunga mwaka 2002 kwa kama ngao ya jamii kama hii ambao sasa hivi ndio inaitwa ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi. Nilifunga mimi na marehemu Ali Tigana. Nakumbuka Mwanza tumeshafungana 4-4, nikafunga goli 2. Kumbuka mwaka 96 ndio natoka Ujerumani kama nakumbuka, dakika ya pili nikashafunga Mwanza. Kwa hiyo ni na kumbukumbu hizo.
Wakati unatoka Ujerumani ulikuja rasmi kwa mechi hiyo. Kilitokea nini haswa wakati unatoka Ujerumani unakuja hapa? Uliambiwa nini? Uliambiwa unakuja kucheza dabi ama uliambiwa ilikuwa?
Hapana, ni scenario ambayo ni ndefu zaidi, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshakaa kama miezi mitatu bila kupata timu. Najua zamani ilikuwa mimi nienda kutafuta, sio kama sasa hivi unaitwa kwenye timu labda unafika au unapewa kila kitu. Kwa hiyo mimi nilifikia kwa mtu. Kwa hiyo kipindi kile nikaishiwa visa, nikaenda kwanza Venezuela, kurudi pale kukawa na matatizo, ikabidi nilazimike kurudi nyumbani ili kwanza nipate visa ili nirudi, lakini wakati narudi ndo nikakutana na hiyo dabi ya Yanga na Simba.
Unapokuwa ulikuwa star, ulikuwa mmoja kati ya wachezaji wa kutumainiwa, lakini ikitokea mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na wewe mawazo ya mashabiki wanakutegemea wewe, alafu mambo yamekwenda ndivyo sivyo, hali ilikuwaje?
Kwa kweli mfano kipindi kile labda mnacheza na Simba mnafungwa, kwanza hata kutembea huwezi, kwa sababu kila unapopita unazomewa, afu hata ile structure yako, kwa sababu ni mechi ambayo ndo ilikuwa mechi kubwa ambayo mnaweza kupata hela, mnaidiwa. Kwa hiyo unakuwa umekosa vingi, ukitembea hui na raha, unakuzodoa watu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ndio maana kwenye kari yangu mechi nyingi tulikuwa tunajitoa ili tuweze kushinda, kwa sababu ni mechi ambayo kwanza ni mechi ambayo iko kwenye history kwamba nilicheza Simba na Yanga, niliperform. Ukifungwa historia unaona kama sasa hivi wataanza kuandika mwaka fulani Yanga ilifungwa au Simba ilifungwa. Kwa hiyo kwenye historia inakuwa haifutiki kwenye Simba na Yanga. Kwa hiyo mechi hizo unajitoa zaidi ili uweze kupata matokeo, ili uwe kwenye historia ya klabu yako.
Kuna watu mpaka hivi sasa hawajui Edi, kilitokea nini ukaenda Simba ilhali ulikuwa ni mchezaji wa kutumainiwa Yanga.
Ni scenario ndefu, nisingeweza kuizungumzia zaidi kwa sababu ilikuwa ni issue ya ndani sana na uongozi, kwa hiyo hiyo naiweka pending.
Sawa. Ulipofika Simba ulipokewa vipi?
Simba nilipokea vizuri, lakini unajua ukishacheza karibia miaka 10 upande mwingine unakuwa huaminiki sana, kwa sababu ndio kama tunavyozungumzia dabi mwaka wakati najiunga dabi yangu ya kwanza niko Simba. Nakumbuka tulikuwa tumetoka Ismailia kwenye Champions League kwenye makundi kama nakumbuka. Tulivyofika kwa kweli mechi ilikuwa na pressure sana, kama ninavyokuambia dabi zinakuwa na pressure. Ni mechi ambayo tuhuma zilikuwa nyingi, japokuwa tulikuwa tumetoka nje, mechi ni mnashuka airport, mnanyang'anywa simu, kila kitu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwenye kumbukumbu yangu kwa kweli wakati niko Simba mpaka leo siwezi kuisahau, kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa na mambo mengi, tulinyang'anywa simu, lakini Mungu alisaidia, Tulitoka 2-2.
Aha, basi nikushukuru sana Edibily Jonas Lunyamila.
Nashukuru sana.
Ni mchezaji wa kimataifa wa zamani wa Tanzania Edibily Jonas Lunyamila alianza kuwika akiwa na Young Africans mwanzoni mwa miaka 90 hadi mwishoni mwa miaka 2000, lakini alipata bahati pia ya kuchezea Simba. Basi kutoka hapa nyumbani kwa Edibily Lunyamila, mimi ni Hassan Mvula, Kennedy Moses.
Naam, shukrani sana Hassan Ahmed Mvula kwa hicho ambacho umetujuza kutoka hapo. Pasina shaka kwa watoto 2000 wameweza kujua kwamba nyota kadhaa ambao wakubwa hivi sasa, kuliwahi pia kuna nyota wakubwa wengine miaka kadhaa nyuma ambao waliwahi kutumikia timu hizi zote mbili za Kariakoo, ambalo si jambo jepesi kama ambavyo wengi wanadhani. Lakini mbali na hilo, tuangalie pia lingine kubwa ambalo tunalo hii leo. Joto la mechi ya watani wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga limezidi kupamba moto, ambapo wanachama wa Simba wamekuwa wakizungumza kwa namna moja ama nyingine. Azim Dewji pamoja na Mzee Mchacho wamekuwa ni miongoni mwa waliozungumza kuelekea mchezo huo.
Wale wengine ambayo wanapenda, wengine hawapendi, lakini wajue tu wale ambayo hawatupendi kwamba sisi ndio wakilishi pekee ambayo tunawakilisha Tanzania. Kwa hiyo mechi hii ni umuhimu wake, lakini tunapocheza kombe huwa tunamtafuta bingwa. Sasa bingwa ni nani? Bingwa sio yule ambaye anakabidhiwa kombe peke yake ndio bingwa. Bingwa ni timu ambayo inacheza vizuri, inayecheza bora kuliko wengine. Hakuna shabiki wa Simba na baadhi wa Yanga hawa wanalifahamu kwamba wanayostahili kuwa wabingwa ni nani. Wapenzi wa Simba na hawa wachache wanajua kwamba Simba ndio bingwa. Ile kupewa kikombe ni sehemu tu, lakini kihalisia Simba ndio mabingwa.
Tarehe 8 mtani atoke. Nawaambia kabisa wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wajitokeze kwa wingi sana. Umeona, ukishafuturu pale, ukishakupiga zako futari zako, umeona, njoo uone, umeona, uone kandanda lililokuwa zuri. Akishinda mtani bingwa yeye. Nikishinda mimi Simba, mimi nitakuwa bingwa mimi. Umeona bwana? Lakini mimi sina wasiwasi kwa mechi ya safari hii. Mimi nasema safari hii bwana mtani sitamwacha. Umeona bwana? Nina imani kubwa sana 95% kwamba mtani safari mimi namfunga.
Endelea kutazama Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tumevuta pumzi kidogo, tuendelee sasa pale ambapo tumeishia, na muda huu ni mkaribisha Ramadhan Mbwaduke kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mjadala wa kuelekea dabi tarehe 8. Vipi ndugu yangu, uko vizuri?
Yeah. Mimi niko vizuri namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Safi kabisa.
Bwana, joto linazidi kupanda na ukijaribu kuangalia kila mmoja anaizungumzia mechi kwa namna yake.
Yeah. Yeah.
Kwa jicho la kiuchambuzi hivi sasa, siku zimesalia chache sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe unaitazama vipi dabi? Naamini watu wanatamani kusikia kwamba Mwaduke yeye anaitazama dabi kwa mlengo huu.
Mimi naiona dabi hii ni miongoni mwa zile ambazo ni bora sana. Bora sana kwa sababu pande zote mbili, kwenye kambi zote mbili ukiwasikia wanazungumza wanaamini katika timu zao. Unajua dabi ni dabi, wanasema 50 kwa 50. Lakini kuna baadhi ya dabi unakwenda kwenye makaratasi unaona hapa timu A ndio inaenda kushinda. Ingawa matokeo yanaweza kuwa tofauti.
Inaweza kuwa tofauti.
Lakini dabi hii ukiangalia kwenye camp, kwenye kambi zote mbili kuna ya faraja mengi kwa kila timu. Sasa kwa mfano unaweza ukasikia Yanga wenyewe wanasema Pacome pale nani atamzuia Simba? Lakini Simba unaona kabisa kuna Mpanzu. Lakini wakati mwingine story hizi hizi unazisikia kwenye timu zenyewe. Yaani Yanga unaona kabisa baadhi ya mashabiki wanakwambia mtani tunaenda kumngoa. Lakini bwana wanaeka lakini yule Mpanzu yule tatizo yule. Lakini kwa Simba yeye waza mtani tunaenda kumpiga safari hii kama unavyomsikia hapo Mchacho. Lakini hapo hapo wanakwambia lakini pale bwana Pacome yule. Sasa hii inafanya dabi ionekane inaendelea kuwa nzuri sana.
Yule tatizo lile. Ya, hebu tuangalie kwa mechi zao tano za mwisho, kwa sababu hizi pengine zinaweza kutupa mlengo mzuri wa kuona data ama takwimu zinaamua nini ama zinaashiria nini kuelekea kwenye mchezo huo.
Yeah.
Hawa ni wananchi Young Africans, hizi ni mechi zao tano za mwisho. Kuna chochote zinatupa kuelekea tarehe 8?
Yeah, of course, kwa sababu unaona performance hii katika mechi tano, maana yake kuna suluhu moja. Alafu kilichofuatia hapo ni ushindi 6-1, alafu ushindi 2-1, maana unazungumzia goli 8, goli 13, goli 16, alafu imeruhusu mabao mawili.
Kwa hiyo unapoona Yanga wanajaribu kutembea kifua mbele ni pamoja na hiki unachokiona katika mechi tano zilizopita, kwa maana kwamba imeshinda mechi 4, ina suluhu moja. Kwa hiyo unajikuta ni kwamba na mabao sasa ndo yanotisha zaidi, kwa sababu mabao 16 katika mechi 5, huku yenyewe imeruhusu mabao mawili tu. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa kwamba Yanga kwenye kuzuia wako vizuri, ndio maana wameruhusu mabao mawili, lakini kwenye kubadilika sasa kutoka kuzuia kwenda kushambulia wako vizuri zaidi, kwa sababu wamefunga mabao mengi.
Kwenye kushambulia pia ni bora.
Na ukiangalia hapa tunamwona Clement Mzize Walid ni miongoni mwa top scorer mpaka sasa katika ligi mabao 10.
Tuwatazame watani zao. Kinara. Tuwatazame watani wao kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ndio mechi zao tano na mambo ndo kama hivi.
Sasa Simba kwenye safari hii bahati mbaya kwao kwenye mechi 5 hizi wamekutana na miongoni mwa washindani wake wakubwa katika zile nafasi za juu zile. Msimu uliopita Azam walikuwa ndo namba 2 katika msimamo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara, wakawakilisha nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kwenye mechi 5 ndani yake kuna Azam. Walitoka 1-1 na Fountain Gate, tunaikumbuka hii mechi. Walikamata yote wakajifunga, matokeo yake ikaisha 1-1. Lakini wakampiga mtu 3-0, 3-0, halafu 2-2 na Azam, ndio ile ambayo naielezea. Halafu akashinda 3-0. Ukiangalia vizuri hapa, pamoja na hizi sare bado Simba wamefunga mabao 12.
Yeah.
Umeshaona wameruhusu mabao 3, kwa maana ile na Fountain Gate alafu na ile na Azam 2-2. Kwa hiyo bado kwenye ushambuliaji wako vizuri. Mechi 5 mabao 12, alafu 10 plus.
Kwenye hizi mechi tano wote wawili kila mmoja ana sare.
Ana 10 plus na kila mmoja ana sare, lakini ana mabao 10 plus. Hii ndo ambacho kinafanya kuwe na uhondo, kwa sababu watu wanapokwenda uwanjani miongoni mwa burudani kubwa wanazihitaji ni kuona mpira ukigusa wavuni. Sasa Simba wanakuhakikishia kwamba katika mechi 5 zilizopita kufika kwa wapinzani na kuweka mpira wavuni mabao 12 mechi 5, alafu ndani yake kuna sare 2, inaweza kukupa picha hiyo.
Wao ni rahisi, mambo yanakuwa hivi. Hem, tuangalie msimamo tuone. Kwenye msimamo huu kuna eneo hili wakati Yanga wakiwa vinara kwa alama 58, Simba nafasi ya pili alama 54, lakini Simba ana tunasema kiporo ama mchezo mmoja mkononi.
Yeah. Ndio. Ndio. Kiporo kimoja. Yeah.
Utamu mwingine wa hii mechi ni kama upo pia hapa.
Sana, sio kidogo, sana. Hapa sio tu utamu, utamu sana. Ni kwa sababu tazama ile tofauti ya pointi. Yanga pointi 58, Simba pointi 54, maana yake tofauti yao ni pointi 4. Lakini Simba wana kiporo kwa sababu tunakumbuka matatizo aliyapata Dodoma Jiji wakati wakitoka kule Ruangwa, matokeo yake ile mechi ndio kiporo ambacho tunakiona mpaka sasa.
Jiji.
Kwa lugha nyingine, wakati wanapokutana sasa, tayari Simba watafikisha mechi 22, Yanga 23. Kama Simba wanashinda, maana yake tofauti ya pointi inabaki moja, alafu Simba wana mchezo mmoja kiporo. Kama Yanga wanashinda, wanazidi kuongeza gap, wigo baina yao na Simba, kwa sababu kutoka pointi 4 tunazoziona, yani 58 kwa 54, zitakuwa pointi 7, ambayo maana yake Simba wana kiporo, assumptions, mafikirio kwamba wanashinda hicho kiporo. Bado wakishinda wanakuwa na pointi 57, wakati huo Yanga watakuwa na pointi 61. Kwa hiyo ina maana, nakumbuka ligi sasa hivi iko katika kumi la mwisho, kwa sababu Simba mechi 21 ikicheza 22 bado mechi 8, Yanga mechi 22 wakicheza mechi 1 bado mechi 7.
Kwa mantikio maanake ni bado kuna ugumu wa kujua nani anaingia kama timu ya kwanza au ya pili kwenye mechi, au ni rahisi kwa kutazama kwa macho ya kawaida?
Kwa hiyo of course hakuna, hii ni 50 kwa 50 mpaka tuone uwanjani, isipokuwa ili msimamo unaonyesha umuhimu wa mechi, kwa sababu Yanga watatamani waongeze gap, wigo baina yao na Simba, kwa sababu ndiye ambaye yupo karibu zaidi kwao kwa pointi 4, kwa sababu Azam ashaachwa pointi 13 na michezo wako sawa. Kwa hiyo kisaikolojia inawapa nguvu kwamba tukimwacha huyu Simba inaturahisishia safari ya kuelekea kutetea taji la ligi kwa mara 4 mfululizo. Lakini Simba wanaona hapa ndo mara sahihi sasa pa kuwapiga break Yanga, kwa sababu ikitokea wameshinda tofauti yao inabaki pointi 1, lakini wana mchezo mmoja kiporo. Kwa hiyo hii mechi inakuwa ni kama fainali ndani ya mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara mzunguko wa pili.
Kuelekea haya, kuna pahala nimepita nikasikia mmoja anasema hii mechi ndio itaamua nani bingwa msimu huu.
Yeah.
Mimi na wewe hatujui, ngoja tusubiri. Haya ni maoni ya wadau kutoka kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii.
Yeah.
Swali lilikuwa linauliza, kwa jinsi ligi kuu ya NBC inavyoenda, unadhani nani atakuwa mfungaji bora na nani atakuwa mkali wa pasi za mwisho ama assist kama ambavyo imekuwa ikitajwa hivyo kwa kimombo?
Yeah.
Tutazame tuone comment ama kile ambacho kimeandikwa na wafuatiliaji mbalimbali wa Azam TV. Kwenye ukurasa wetu wa Azam TV Sports, kwenye ukurasa wetu wa michezo huu, huyu anaitwa Shauri Bada anasema kwa kweli huu msimu kwenye suala la mfungaji bora bado ni kitendawili, ila kuhusu mkali wa pasi za mwisho hapo hakuna mwingine zaidi ya Faisal. Suke John wa Ilangasika yeye anasema wa Geita Tanzania, kwa ufungaji bora yoyote anaweza kutoboa, ila kwa upande wa asisti na magoli, asisti za magoli kati ya Faisal wa Azam FC na Ahoua wa Simba, hapo pengine kunaweza kuwa kuna mmoja. Haya, lakini Bakari Saria Bibo anajiita hivi, anasema mfungaji bora kwa upande wangu mimi namuona Mzize, na kwa upande wa pasi za mwisho haina ubishi, ni Faisal atashinda vita hiyo, ametaja hivyo. Hii ni kwa upande wa Instagram, tuangalie Facebook. Huyu anaitwa Ben Mahema anasema kutoka Mpanda Katavi, du, hali ya ligi kuu kwa sasa ni nzito sana, hususan ukiangalia upinzani wa upishani wa mabao ni mdogo sana kiasi kwamba kila mchezaji inabidi top 3 kwa sasa ahakikishe anapata bao. Hivyo basi kwa upande wangu namuona Dube anachukua mzigo mchana kweupe Next Door Arena. Haya, Jemedal Mwarabu anasema Watandahimba Mtwara, kwenye suala la ufungaji bora hilo bado mapema sana, maana kwenye hiyo nafasi mwaka huu kuna ushindani mkubwa, lakini kuhusu pasi za mwisho naamini kabisa Faisal Salum anaweza kuwa bingwa, maana ameonyesha uwezo wake na bado anaonyesha. Bakari Saria B-Boy amesema kutoka kule Moshi, amerudia pasi na shaka nimemsoma huyu. Hii ni kwa ukurasa wa Facebook. Tazame pia maoni kwenye ukurasa mwingine tuone. Na sasa ni X ama zamani Twitter, anajiita Shajo SK anasema kutoka Kagera, bila shaka ligi yetu imekuwa ngumu sana kutabiri nani kuwa mfungaji bora, lakini kwa maoni yangu namuona mtu kama Leonel Ateba kuwa mfungaji bora na pia nampa nafasi kubwa Faisal Salum kuwa kinara wa asisti ligi kuu. Mahundi anasema binafsi yangu namuona Prince Dube akiwa mfungaji bora kama atatumia vyema nafasi zinazotengenezwa, kwa kuwa Yanga wanatengeneza nafasi nyingi mpaka sasa wana magoli 58, lakini Dube kafunga 10 na kuchangia 7. Kama akitulia atafunga mengi na top assist atakuwa Faisal ana assist 12. Lakini Innocent Silverio yeye anasema vita ya mfungaji bora bado ni ngumu sana, maana mchezaji anafunga mechi moja anacheza hata mechi tatu bila kufunga, ila mkali wa pasi za mwisho namuona Faisal ana mwendelezo mzuri. Faisal, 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 Faisal kwenye assist.
Yeah. Yeah.
Kwenye upande wa magoli bado kumekuwa kuna mjadala.
Yeah.
Wapo wanaomuona Ahoua, wapo wanaomuona Mzize, wapo wanaomuona Ateba.
Ateba. Yeah.
Kila mmoja amekuwa na mtazamo wake.
Yeah.
Hapo kwenye assist mjadala huu unautazama vipi na kwenye magoli?
Ni wafuatiliaji wazuri sana kwanza, jambo la kwanza, na hawa watakuwa wafuatiliaji wazuri wa ligi yetu na hususan kupitia Azam Media. Kwenye wafungaji, unajua kwa nini wanamtaja Ateba, wanamtaja Dube, wanamtaja Mzize. Ateba ana mabao 8 hivi sasa, ana assist 3. Lakini Dube ana mabao 10, ndio katika wale wanaoongoza kwa ufungaji mabao kwa sasa na mabao 10. Mzize anatajwa kwa sababu ana mabao 10 naye katika wale wanaoongoza. Jasha huwa naye ana mabao 10, watatu ana mabao 10. Lakini Faisal, kwa nini wote wanamtaja? Msimu uliopita mchezaji aliyekuwa ni top assist provider tunasema, aliyetoa pasi nyingi saidizi za mabao ligi nzima baada ya mechi 30, alikuwa Kipre Junior ambaye sasa hivi kwa MC Alger, alikuwa Azam, alitoa pasi saidizi za mabao 9. Hapa tunapozungumza Azam amecheza mechi 22 ambapo ndo Faisal yupo.
Tayari kuna chuma kina 12.
Ashavuka, yani zile 9 zile ashavuka, yuko 12. 3 za ziada kutoka 9 za alikuwa ndiye mtoa pasi saidizi za mabao nyingi. Kwa hiyo unaona kabisa unashawishika kwamba Faisal Salum Feitoto kwa mwenendo wake huu ndani ya Azam aenda kuchukua hiyo nafasi.
Hapana, shukrani sana Mwaduke kwa sababu tumeshaanza kwenye ligi, sina mechi 30, kuna mechi 15 za kwanza, 15 za pili.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi tupo kwenye 15 za pili na zinasogea.
Kabisa. Yeah.
Mwezi wa 5 tutajua nani ni nani.
Hakika.
Hapana, shukrani sana.
Shukran jazila.
Ni Ramadhan Mbwaduke nilikuwa nikizungumza naye kuhusiana na uchambuzi wa kuelekea mechi kubwa ambayo itapigwa Jumamosi hii kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Ngoma itakuwa live na una nafasi ya kufuatilia tarehe 8 dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Yanga. Sasa mbali na hilo lakini nikukumbushe, mashabiki ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu dabi hii, na wao wana ushawishi wa aina yake na presha kwao ni kubwa. Baadhi yao wamezungumza na mwenzangu Omari Suleimani leo kuelekea dabi.
Ikiwa zimesalia takribani siku 4 kuelekea katika dabi ya Kariakoo, dabi ya watani wa jadi, dabi ya mafahali wa ligi kuu ya Tanzania, Young Africans wakiwa nyumbani wakiwakaribisha wanyama wakali wa mwituni Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Amepata fursa ya kupita mitaani na kupata hisia za mashabiki wa timu hizo. Wametamba kweli kweli, kila mmoja akiamini kwamba timu yake inakwenda kupata ushindi katika siku hiyo.
Mechi nne, yani dabi nne nimempiga, anajua. Dabi nne nimempiga, anajua. Na hii tarehe 8 kama kawaida nampiga tena, hana kwa kutokea.
Pale pale alichoata matoto yake Tabora ya nyuki ndio tutakayoyafyonza sisi. Pale pale alichoweka mgandisho wake Azam ndipo tutakapopatafuna sisi, wala hatuna shida na Yanga. Yanga, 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 Yanga wamelewa, Yanga wamepotea, Yanga hawana la kusema, wanakimbilia huku. Sasa baki na maneno hayo hayo tu sisi.
Ni lazima tuwashughulikie. Sisi Simba tunaita mwembe wa uwani kwa sababu tunazo sababu nyingi, tunazo timu ambazo zinatusumbua, lakini sio Simba. Simba si kwetu ni kama vile mtu umelima shamba alafu umeshatoka shambani unafika nyumbani umepumzika, unaamua kuingia uwani, unachukua kapu lako na kisu chako na ndoo za maji, unaweka sehemu, Unaokota embe zako unakula vizuri, umetulia uwani.
Tarehe 8 sisi tunajua kwamba tuna jukumu la kitaifa kuandaa kushindana na Al Masry, lakini tarehe 8 sisi tunakwenda kwenye fainali ya kumfunga Yanga na kutangaza ubingwa wa ligi kuu. Hakuna atakayetuzuia.
Kwa tarehe 8 Simba wajiazali, kwa sababu tunataka tufumue kwenye mshono pale pale, tupige ule ule mshono. Hatupendi dharau, sisi tunafumua vizuri tena tunanyosha na kombe tunalibeba, hakuna kutuzuia sisi.
Ila Simba kwa mimi ninavyosema, Simba hatutakuwa ni wanyonge. Hatutakubali tena kufungwa na Yanga. Yaani muhimu sisi tutashinda tu.
Naam, ni mashabiki hao wa Yanga sambamba na Simba wakitamba kuelekea tarehe 8 dabi ya Kariakoo. Nani kuibuka kidedea? Kama bado hujalipia kisimbuzi chako, lipia kushuhudia burudani hiyo. Mchezo huo utakuja mubashara kupitia Azam Sports 1 HD saa 1 kamili ya usiku. Nikiripoti kutoka hapa Mabibo kwa Binti Kaenga, mimi ni Omar Suleiman wa Azam Sports.
Naam, mbali na hilo tutazame lingine ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC ambayo itaendelea hapo kesho kwa mchezo mmoja utakaozikutanisha Ken Gold FC dhidi ya Mashujaa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya. Kuelekea mchezo huo, makocha wa timu zote wamezungumzia maandalizi yao.
Maandalizi yetu yanaendelea vizuri, bado tumesha session moja leo jioni, so hatuna mchezaji yote mwenye injury, nafikiri wachezaji wote wako salama. Tunaomba Mwenyezi Mungu kesho amshe salama tuweze kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho.
Kama wachezaji tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu wote tupo salama, na nadhani tuna session ya mwisho leo jioni ndio ita determine kwamba kesho nani anaweza kupata nafasi ya kwenda kuanza kwenye mechi ya kesho. Lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yako vizuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu kesho akaweze kutupa nguvu tuweze kucheza mechi yetu na kupata matokeo inshallah.
Hali ya hewa sio mbaya sana kwetu sisi, ni nzuri. Nikija kwenye mchezo tangu tumemaliza mechi ya FA na Geita tumefanikiwa kupata ushindi. Tulianza maandalizi moja kwa moja ya mchezo huu ambao unafanyika kesho na Ken Gold. Kikubwa kama sisi Mashujaa na mimi kama mwalimu na wachezaji wangu tumejiandaa vizuri kuweza kushinda mechi ya kesho, na sisi kesho ni muhimu sana kupata pointi 3. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mchezo ambao utakuwa mzuri kwetu sisi, na namna tumejiandaa ambavyo walivyo Ken Gold tumewaangalia na tuko tayari kwenda kuwakabili kwa namna ambavyo watapokuja, na sisi tumeandaa mpango wetu ili kuweza kufika kwenye lango lao na kupata ushindi.
Mchezo wa kesho kwetu ni muhimu kutokana na matokeo ambayo tumeyapata dhidi ya michezo iliyopita. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kikubwa kwetu ni kupata point ili tuweze kukaa katika nafasi nzuri. Msimamo haujakaa vizuri kwa upande wetu kwa sababu ya jinsi tulivyopangana katika point. Kwa hiyo sisi kwetu pointi 1, pointi 3 kwetu ni muhimu sana ili tuweze kukaa katika nafasi nzuri sana ya ligi.
Crispin Ngushi, mshambuliaji wa kikosi cha Mashujaa. Wakati huo hayo yanaendelea, kikosi cha wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa FC kutoka kule Kigoma wamefanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wake wapo kesho dhidi ya Ken Gold FC. Mashujaa wamefanya mazoezi hayo baada ya kuwasili salama jijini Mbeya tayari kwa mchezo huo. Meneja wa Mashujaa FC Athman Amir Athman pamoja na kocha wa timu hiyo Charles Fredi wamezungumzia mipango ya malengo yao pia kuelekea kupata ushindi kwenye mchezo ulioko mbele yao. Ikumbukwe ya kwamba mchezo huo unazikutanisha timu mbili ambazo hazina matokeo mazuri ukilinganisha na nafasi walizopo kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ken Gold hivi karibuni imetoka sare mfululizo huku Mashujaa wakiambulia vipigo kwenye michezo yao.
Kuja na sisi kwa mapambano kwa sababu tunazitaka alama tatu, kwa sababu tuko nafasi ya chini sana. Tukizipata alama tatu tunaamini tutakaa nafasi nzuri katika ligi, kwa sababu ligi ni ngumu na ligi inahitaji mapambano. Kwa hiyo tunapambana kwa ajili ya kuweza kujinasua sehemu tuliopo. Kwa sasa timu iko chini ya mwalimu Charles Fred ambaye tulikaa naye na tumekaa technical bench tuliobaki pamoja na wachezaji, tumediscuss swala hili na wachezaji naona wana ari na morali sasa hivi ya kutaka kufanya kitu, kwa sababu tukiangalia tuko nafasi mbaya sana. Kwa hiyo tunajaribu kujinasua pale tulipo kwa kuweza kupambana na kuweza kutia morali katika club. Timu ilikuwa nadhani ilikosa morali kidogo, hivi sasa timu ina morali na timu iko vizuri kwa kuweza mchezo wa kesho.
Sisi kama Mashujaa, timu yangu, wachezaji nimewaandaa vizuri kuweza kushinda mechi ya kesho, lakini vile vile timu haina pressure na kesho tunaingia tuna pressure yote.
Haijalishi matokeo ambayo tumepata kwa nyuma, lakini mchezo wa nyuma kabisa na tulicheza FA tulipata ushindi, lakini pia kwa sasa hali ya wachezaji iko nzuri, kimentality wako vizuri, na pia nimefanikiwa kuweka sawa kisaikolojia, nimeweka sawa kiufundi, tactically ni timu ambayo nishaiandaa vizuri tayari kuweza kuwakabili kesho Ken Gold. Lakini vile vile nikizungumza Ken Gold ni timu ambayo ni nzuri na waheshimu, wana mabadiliko makubwa kwenye second round, pia wana wachezaji experience, very talented, appreciate hilo naliheshimu, na pia vile vile pia wana mwalimu mzuri na naheshimu, lakini vile vile kesho tutegemee pia mchezo kuwa mgumu, na pia kwetu sisi ni muhimu zaidi. Haijalishi kwa hali yoyote ambayo nani Ken Gold atakuja, lakini sisi tumejiandaa kuweza kushinda mechi ya kesho. Mechi zote tunahitaji kupata pointi 15 kwa hizo mechi, haijalishi away, haijalishi home, lakini muhimu vile vile kila mechi ambayo inakuja kwetu sisi mbele yetu ni muhimu kupata pointi 3, ndipo tutafanikisha kupata pointi 15 ambazo tukiongeza na pointi tunazo tutakuwa sehemu sahihi kwenye msimamo.
Wakati hayo yanaendelea, nimeng'atwa sikio kwamba kocha mpya hivi sasa ametangazwa kunako kikosi cha Kagera Sugar, naye si mwingine ni mlinda mlango wa zamani wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Simba pamoja na Yanga kwa nyakati tofauti, Juma Kaseja. Huu ni Mshike Mshike, asante kwa kuendelea kutufuatilia na kuwa nasi. Nimekujuza mengi ikiwemo kuanzia kwenye ligi kuu ya NBC na kuelekea dabi tarehe 8 ama Jumamosi wiki hii. Hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo nimekujuza. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea nitakujuza mengine mengi zaidi. Miongoni mwao ni pamoja na haya. Azam FC sasa yaelekeza nguvu zote katika ligi kuu ya NBC. Na chama cha soka mkoani Tabora chaomba msaada ukarabati wa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Timu za Yanga Princess na JKT Queens zinatarajiwa kukutana katika mchezo wa fainali wa michuano ya wanawake ya Samia Women's Super Cup inayofanyika kule Arusha. Yanga imefanikiwa kufuzu kucheza fainali ya michuano hiyo baada ya kuichapa timu ya Fountain Gate Princess mabao 7-0. JKT Queens wao wametinga fainali baada ya kuifunga Simba Queens mabao 1-0, michezo yote ikifanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha. Fainali ya michuano ya Samia Women's Super Cup itachezwa katika uwanja wa Aga Khan uliopo Ngaramtoni jijini Arusha siku ya Alhamisi, yani Machi 6 mwaka huu. Tuungane na Ramadhan Mvungi kutoka Arusha kwa taarifa zaidi.
Shirikisho la soka nchini TFF, miongoni mwa vigezo ambavyo vimesababisha timu shiriki kushiriki katika mashindano haya ya Samia Women's Super Cup 2025 ni pamoja na timu shiriki kuwa katika viwango vya juu zaidi katika msimamo wa ligi, kwa maana ya timu ya kwanza, ya pili, ya tatu pamoja na timu ya nne.
Limefungwa na mchezaji jezi namba 3 mgongoni.
Ni mashindano ambayo yameteka hisia na kukonga nyoyo za mashabiki na wanafamilia wa soka ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Lakini baada ya michezo hii nimepata fursa ya kuzungumza na wakufunzi wa timu zote ambazo zimeshiriki katika mashindano haya kupata kusikia kutoka kwao wameyatazamaje, lakini vile vile wadau wa soka nao wametoa ya moyoni kwa namna ambavyo wameshuhudia timu za wanawake ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kufika jijini Arusha kuelekea katika kilele cha siku ya wanawake duniani.
Ni mechi ambazo zinatuimarisha kwa sababu bado tupo kwenye ligi. Nafikiri vijana wamefanya kile ambacho tumewaelekeza na tumeweza kushinda goli nyingi. Kwa hiyo tunashukuru, nafikiri ni wakati sasa kuyaacha ambayo ametokea, tukajiandae kwa ajili ya fainali yoyote tu, kwa sababu wote tupo kwenye ligi na kipimo kizuri kwa timu yako ni kucheza na mtu ambaye ana kiwango kizuri. Kwa hiyo akija JKT, akija Simba, yoyote tutapambana naye.
Tulikuwa tuna mpango mzuri wa kukaba pamoja na kushambulia pamoja. Tulivyopoteza hiyo, wenzetu wakaanza kuwa free.
Kikweli wachezaji wamefuata maelekezo kwa 90%, lakini niwapongeze kwa kweli, wamefanya kazi yao nzuri kabisa. Lakini pia Simba sio timu mbaya, ni timu nzuri, wajipange, wahakikishe wanapata kwa mshindi wa tatu. Ni kweli Yanga Princess nimewaona, ni mechi ngumu pia, lakini kubwa ni kujipanga na kuwatengenezea mazingira wachezaji wangu kufuata maelekezo, kuhakikisha anakuja kuwa bingwa.
Well, JKT were attacking on the flanks and they made good use of their set pieces, which it paid for them. And then We were not clinical at the finishing. So that was what caused us. So we'll go back and then we'll do our correction.
Kwa kweli nimefurahia. Ni fursa ya kipekee sana kwa mkoa wetu wa Arusha na ni mara yangu ya kwanza kushuhudia mechi za wanawake live. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Hata mimi tu nimetamani ningekuwa mdogo, nirudi nikaanze chini ili nije niwe na mimi mchezaji, kwa sababu kwa kweli ukikaa ukiangalia kuna vibe lake. So wazazi wasapotini watoto wa kike na vijana ambao wanapenda kujihusisha na mpira ili waweze kushiriki michezo na waweze kutimiza ndoto zao.
Baada ya matokeo haya, JKT Queens wanatarajia kuungana na kikosi cha Yanga Princess katika fainali itakayopigwa Machi 6 mwaka 2025 hapa hapa katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Baada ya kuondolewa katika michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, Azam FC imesema imeelekeza nguvu zake zote kwenye ligi kuu ya NBC. Hassan Mvula amezungumza na afisa habari wa kikosi hicho Hashim Ibwe.
Wewe ukiwa kama kiungo baina ya kocha, wachezaji, wanahabari na mashabiki, nini kinasemwa?
Viko vitu vingi sana. Wapo baadhi wamejaribu kuuliza kuhusu malengo yetu, na ili hali tulishatanabaisha malengo yetu tangu mwanzo kwamba tunapambana kwa ajili ya ubingwa wa ligi kuu. Tulikuwa tunapambana pia kwa ubingwa wa FA. Bahati mbaya ni kwamba tumekutana na watu ambao na wenyewe walikuja sawa sawa na pengine kadari ilikuwa upande wao wakatuondosha kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo kuna ambao wanauliza pengine ithibati ya wachezaji ni ipi kwenye timu, lakini mimi na imani kwamba tuna timu nzuri, tuna timu ambayo inacheza vizuri, tuna timu ambayo inalelewa vizuri, tuna timu ambayo ni tishio kwenye kila timu ambayo tunakwenda kukutana nayo, isipokuwa tu kuna mambo mawili matatu ambayo yanatokea ya kimpira ndio ambayo yanaamua vinginevyo, na ndio maana najaribu kusisitiza kwamba tujaribu tu kuwa na muunganiko, tuwe na muungano tukiwa kama timu, manake mashabiki, viongozi wa daraja la kati la chini, wachezaji wa daraja la juu la kati la chini ambao wote wako ndani ya timu yetu. Kuhusu mashabiki wa timu zingine wanazungumza nini, sio kitu ambacho kinapaswa kuwajalisha, kwa sababu obvious lazima watazungumza, na namna moja au nyingine ya kuwaleta chini ili mtulizane wao waendelee kuwa na dominance. Kwa hiyo namna bora ni sisi kushikamana, kutengeneza umoja mwingine ambao utasaidia kukata huo mdomo wao na kuvunja huo utawala ambao wao wako nao, endapo hatutakubali vita yao maneno yakatuingia.
Ni Hashim Ibwe, afisa habari wa Azam FC. Timu ya Tabora United imesema imeanza maandalizi ya kuikabili JKT Tanzania katika mchezo ambao wameuhamishia kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza walikohamia hivi sasa baada ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kufungiwa. Juma Kapipi anaarifu zaidi.
Baada ya mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB uliopigwa jana katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala anasema timu yake imefanikiwa kuvuka katika hatua hiyo ya 32 dhidi ya Transit Camp, ingawa ilikuwa ikiitaka zaidi kwa shauku kubwa Azam FC katika michuano hiyo.
Pamoja na kujaza mapro wao wote, lakini Azam FC imetolewa. Kwa hiyo Tabora ni tofauti na Azam FC. Si jana tulipanga kikosi chetu cha pili, sio kikosi cha kwanza. Tulipanga kikosi cha pili na tukafanikiwa kumtoa Transit Camp na hivyo Nyuki wa Tabora kusonga mbele katika hii michuano. Ninaamini kusema ukweli, matokeo ya Azam ambayo kutolewa na Mbeya City yametuumiza sana sisi Tabora United, kwa sababu lengo letu sisi ilikuwa ni kwamba tunahitaji tukutane katika hatua ya robo finali tumtoe, alafu kwenye nusu finali tukutane na aidha Simba ama Yanga tumtoe, alafu finali tuende sisi wenyewe.
Christina anasema kituo
Naam, mbali na hilo tusalie hapo hapo Tabora ambapo chama cha soka mkoani humo Tarefa kimesema klabu za Tabora United na Rhino Rangers pekee havina uwezo wa kuboresha uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, hivyo wamewaomba wadau wa michezo kuwasaidia. Katibu msaidizi wa Tarefa Awadhi Sabuni ametoa kauli hiyo na kuomba msaada kwa wadau mbalimbali kujitokeza kuziunga mkono klabu hizo, wamiliki wa uwanja huo Chama cha Mapinduzi, kwa kushirikiana ili kuweza kufanya maboresho hayo ili uwanja huo uweze kufunguliwa. Juma Kapipi anaarifu zaidi.
Tayari jitihada za kufanya maboresho kwenye uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi zimeanza kuchukua kasi baada ya chama cha soka mkoa wa Tabora kuingilia kati.
Eneo la msingi la kwanza kabisa linaenda vizuri na naamini kwa spidi hii kama ambavyo umeona eneo la msingi linavyoendelea, basi tuna imani kwamba kamati ya leseni itakuja kutufungulia uwanja huu mara baada ya kukamilika hizi taratibu ambazo zimeainishwa. Na labda niwatoe hofu tu mashabiki kwamba sisi FA tunashirikiana vyema kabisa na wamiliki wa uwanja wa Chama cha Mapinduzi pamoja na klabu zetu hizi mbili, Tabora United pamoja na Rhino Rangers ambao ndio watumiaji wa uwanja, na niwaombe tushirikiane kwa karibu kuhakikisha kwamba tunarekebisha hizi kasoro ili uwanja uweze kufunguliwa, kwani vilabu kama vilabu peke yake huu mzigo ni mkubwa sana, haviwezi kushika na kurekebisha uwanja huu kwa wao peke yake.
Lakini jambo la kufungiwa kwa uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi limekuwa ni la mara kwa mara. Je, kuna uzembe au la?
Ni kweli unachokisema ni kwamba tumekuwa tukifungiwa uwanja huu kulingana na kasoro hizo hizo zinazojirudia, na mara baada ya kufungiwa tulifanya vikao kadhaa ili kuweza kuwa na mpango mkakati wa kuhakikisha kwanza eneo la kuchezea muda wote linakuwa ni eneo rafiki linalokizi matakwa na kanuni za mpira wa miguu. Nyufa ambazo zinatajwa ni hizi expansion joints. Kwenye kamera zinaonekana ni nyufa lakini expansion joint. Lakini hilo pia tumeliwasilisha kwa wamiliki wa uwanja ili kuona namna gani yule mkaguzi wa viwanja atakayetoka bodi ya ligi aje kuziona na kujiridhisha kwamba hizi si nyufa za uwanja isipokuwa ni expansion joint ambazo zipo katika ujenzi wa viwanja vyote, isipokuwa viwanja vingine vina rangi, zimepakwa rangi kwenye majukwaa hazionekani tu.
Timu za Tabora United na Rhino Rangers kukihama kiwanja hiki cha nyumbani cha Ali Hassan Mwinyi kwa sababu ya kufungiwa ni pigo kubwa, si tu kwa timu zenyewe bali hata kwa wadau wa soka mkoani Tabora.
Mimi waombe tupambane ili kusudi mchezo unaokuja wa FA pamoja na ule wa ligi kuu wa tarehe 1 dhidi ya Dar Young Africans tuupate katika dimba letu la Hassan Mwinyi. Kwanza timu ikicheza ikiwa na mashabiki wake inajisikia inakuwa na spirit of competition, wanashindana wachezaji ndani, wanaweza kupambana. Lakini ikicheza ugenini na kwa sababu inacheza na hizi timu pendwa za Dar es Salaam, maana yake ikicheza katika dimba la CCM Kirumba, maana yake ni kwamba mashabiki watakao kuwa pale wengi watakuwa, asilimia kubwa watakuwa ni wa Dar Young Africans. Kwa hiyo timu itakosa mashabiki.
Juma Kapipi, Azam Sports.
Taarifa hiyo kutoka Tabora inatupa wasaa wa kupumzika kidogo kwenye mapumziko mafupi. Tutarejea, usiondoke. Huu ni Mshike Mshike. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Na sasa tutazame hili. Kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania Andrew Lentz amesema anatamani kuiona Tanzania inashiriki michezo ya Olimpiki mwaka 2028 itakayofanyika Los Angeles nchini Marekani kupitia mchezo wa mbio za vikwazo. Lentz ametoa kauli hiyo alipojumuika na wanamichezo wa mbio za vikwazo katika mazoezi ya mwisho wa juma.
Ni asubuhi na mapema wakati jua linaanza safari yake kutoka mashariki kwenda magharibi. Kaimu balozi wa Marekani hapa nchini Andrew Lentz akishiriki mazoezi na wanamichezo wa mbio za vikwazo. Ni mchezo mpya hapa nchini lakini ni maarufu barani Ulaya. Lentz anatamani kuiona Tanzania inashiriki katika mchezo wa mbio za vikwazo kwenye Olympic ya 2028.
Nimefurahi sana kuwa hapa leo na the Pentathlon Multisport Tanzania na Rais Bicycle Federation na Rais and all of these vijana wa Tanzania and the EFM Jogging Club. But Tanzania, I think these guys hopefully will make a federation and come and participate in the Olympics in Los Angeles in the United States. So I'm hoping that we have a club from Tanzania represented at the Olympics in the United States in what, 2027? I think 2028. So we support Tanzania there.
Juma Chapa na Mwahija Kisoma wanaeleza namna walivyofurahishwa kushiriki kwa pamoja na kaimu balozi wa Marekani hapa nchini.
Balozi ameona nini ambacho Watanzania tunakifanya, yani katika harakati ambazo za kujiandaa na kwenda katika Olimpiki ya 2028. Kwa hiyo kama ni sehemu ya kujiandaa na Olimpiki, balozi Ametuhamasisha au ametupongeza katika harakati tunazozifanya, na kwa sababu mchezo wa Olympic utafanyika Marekani ukishirikiana na nchi nyingine kuandaa mashindano ya Olympic, ametu-encourage kwamba tusirudi nyuma. Yeye atakuwa na furaha akiona Tanzania inapeleka timu katika mashindano ya Olimpiki.
Mchezo wa OCR sasa umeingia ndani ya mikoa. Kwa hiyo mikoa mbalimbali kunaanzishwa vyama mbalimbali vya mikoa, hatimaye mwisho wa siku tuweze kupata ushiriki kwenye mashindano ya dunia katika mchezo wa mbio za vikwazo. Kwa hiyo tukipata sapoti kutoka kwa watu wa Marekani au mataifa mbalimbali kuweza kuisapoti Tanzania haswa katika mchezo huu, kwa hiyo ni faraja na ni raha, furaha kwetu kama tukiwa manguli wa michezo hii ambayo ni mpya lakini ndio bado unatafuta njia ya kutokea hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo ni furaha sana.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Kama ilivyo ada, mengi yanaendelea, lakini gumzo la mji ni dabi ya Kariakoo kuelekea mechi ya watani wa jadi hiyo. Mwenzetu Jamal Abbas Dodi yupo mtaani akizungumza na mashabiki wa Simba na Yanga ambao wanazungumza kuelekea dabi ya tarehe 8.
Ehe. Simba ngapi? Simba anashinda ngapi?
Tatu.
Umefungwa mechi 4 mfululizo.
Nashinda goli tatu. Mwaka safari achomoki.
Eh?
Achomoki safari.
Yaani nini?
Nashinda tatu.
Yaani nini kinachokutia kiburi ni kitu gani?
Hussein na Mpanzu na Ateba na Mukwala na nguvu zote mzee.
Kwa hiyo sasa hivi wewe umejipanga.
Anakufa tatu tatu. Anakufa tatu kavu.
Ubaya ubwela.
Tatu kavu, tatu kavu, apate goli hata tatu kavu, apate goli hata moja.
Uhakika. Mwanangu wewe Yanga Afrika au Simba Sports tarehe 8 vipi?
Mi Simba Sports Club. Tarehe 8 wale si wamesajili watoto wa shangazi. Sasa sisi watoto wa shangazi, sisi tunawapa option mbili.
Wamesajili?
Tunampa kocha wetu option ampange Ateba au jamaa lile refu kuliko goli.
Ah! Option 2.
Option mbili, ampange mzee wa triki au jitu refu kuliko goli.
Tarehe 8.
Tarehe 8.
Wewe ubaya ubwela au gusa achia twende kwao.
Hapana. Ninachokwambia hivi, mimi Simba Sports.
Eh.
Tarehe 8 Yanga anakula mbili. Mimi nakwambia kweli utanitafuta. Yanga wana timu nzuri, watakuja na matokeo mkononi. Lakini tuwapiga mbili, utanitafuta.
Sasa timu nzuri unawafungaje?
Tunafunga timu yao nzuri. So wana jina pesa sio kwamba timu nzuri, tunafunga.
Ukifungwa mara 5 mfululizo inakuwaje?
Haiwezekani, never ever. Haiwezekani.
Kwani mara 4 iliwezekana vipi?
Tulishai kuwafunga hata si mara 6 mfululizo. Au umesahau? Hujazaliwa hiyo.
Kwenye mara 4 uliofungwa wewe kuna goli 5 ujue.
Kwani wao tujafunga 5 bila? Kwa sababu wao wana matangazo makubwa, kwa sababu walikuwa hawajawahi kufunga Simba 5. Sisi tumefunga 6, tumefunga 11, tumefunga 4 bila.
Ah bana, acha kunivuruga bana wewe bana.
Na kuvuruga vipi? Hujui kama aha.
11 umefunga lini Yanga? Yaani Yanga umefunga 11 wewe Yanga.
Wewe umesahau.
Mwaka gani? Mwaka gani?
62 hiyo. Wewe hujazaliwa.
11 umefunga Yanga?
Tafuta kwenye vitabu.
Ah.
Lakini sio kwenye ligi, kwenye mechi ya hisani.
Eh bana njoo. Ah, mimi siwezi kukubali.
Niambie.
Siwezi kukubali, umesikia? Hamna mambo ya salamu hapa.
Sasa hapa kakuvuruga nini?
Kanivuruga yule mimi. Ah, subiri kwanza. Goli 11 Yanga shaifungwa.
Ah, sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu kwa sababu toka naanza kufuatilia mpira sio usikie habari kwamba Yanga kafungwa 11.
Muongo.
Huyo atakuwa ni mwongo. Alafu tukielekea kwenye hii dabi tarehe 8, timu zote ni bora.
Tarehe 8.
Huwezi kusema kwamba Yanga atashinda au Simba atashinda. Huo utakuwa ni uongo. Pichi itaamua. Atakaye kuwa bora siku anapata maamuzi.
Siku hizi Tanzania watu wapo.
Umeelewa vizuri?
Aha.
Yaani mpira umebadilika. Sasa hivi mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo dakika 90 ndio zitaamua. Mimi siwezi kusema kwamba Yanga atashinda lo. Nitakuwa ni mnafiki.
Wewe ushawahi kukaa Ulaya?
Ah, sijakaa Ulaya.
Sababu akili yako tofauti.
Ah, lakini inakuwa tofauti kwa sababu mimi ni mwanamchezo sio mshabiki.
Eh. Ah, sasa mtu kama wewe katika nchi hii kukupata ngumu.
Ah, hapana, wapo wengi sema hawajapata nafasi.
Eh.
Mimi nimebahatika kupata nafasi.
Yaani wewe hapo juu hapo umezungumza ukweli, wewe umezungumza mpira.
Ndio.
Kumpata mshabiki Tanzania wa Simba na Yanga akazungumza kama wewe mpira. Eh! Mimi nani? Mimi nani nianze kubisha? Lakini Mwamba amenifurahisha sana. Amenifurahisha sana the way jinsi alivyosema. Ni ngumu sana kumpata mtu kwenye nchi yetu ambaye anazungumza ukweli kwamba Wale wana fulani wana fulani na sisi tunafanya. Kwa hiyo timu zote ziko vizuri, lakini anayejiandaa vizuri ndio anashinda uwanjani. Ni ngumu. Mambo haya mara nyingi yanapatikana kwa wazungu Ulaya, kwa wazungu Ulaya, sio Afrika. Jamal Bastori.
Haya bana, tuangalie yaliyojiri kwenye anga za kimataifa na sasa tutazame Serie A ambapo klabu ya AC Milan ya Italia imethibitisha kumwongezea kandarasi mpya kiungo wake raia wa Holanzi Tijjani Reijnders mpaka Juni 30, 2030 na atakuwa hapo katika viunga vya San Siro. Reijnders mwenye umri wa miaka 26 amefunga magoli 16 kwenye michezo 90 tangu ajiunge na Milan 2023, huku mkataba wake wa awali ukiwa unatarajiwa kumalizika 2028. Mkataba mpya wa Tijjani Reijnders wa Milan unazima tetesi za usajili zilizokuwa zinamhusisha kujiunga na klabu za Chelsea ya England pamoja na Real Madrid ya Hispania zilizoonyesha nia ya kutaka kumsajili. Milan inashika nafasi ya 9 wakiwa na alama 41 kwenye michezo 27 waliocheza ndani ya ligi kuu ya Italia yani Serie A mpaka sasa, huku wakiwa wamepoteza michezo mitatu mfululizo ndani ya Serie A, huku mchezo unaofuata wakitarajiwa kupambana na Riz Jumatano, yani Machi 8, 2025. Mpaka hapo niseme hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, kabla sijaondoka nikukumbushe japo kwa uchache tuliokuwa nayo kwa muhtasari. Homa ya mechi watani wa jadi Simba na Yanga yazidi kutanda, wafanyabiashara nao wafurahia fursa. Ligi kuu NBC kuendelea kesho, Ken Gold kuminyana na Mashujaa FC kule Mbeya, na Tijjani Reijnders kusalia AC Milan mpaka 2030. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.